Sheikh Hafidh Abdulswaburi ni amiri wa kanda magharibi, na hapa anaelezea lengo kuu la ujenzi wa vituo hivi vinavyoendelea kujengwa nchini Tanzania kupitia kamati ya kuendeleza Uislamu.
Tumejenga Mkuzo Songea na tumejenga Ambasha Pemba na Nyasaka Mwanza. Pamoja kwamba Nyasaka na mgogoro kidogo, lakini ni vituo ambavyo tumevijenga na tunaendelea kuvijenga vituo kama hivi. Ukienda Mbeya kule Ilongo utakuta kuna harakati kama hizi, majengo kama haya yanajengwa. Ukienda Singida kuna shughuli kama hizi. Ukienda Kigoma, Kitagata kule Kasulu, lakini mwaka kesho biidhnillah shughuli itakuwa imeanza. Kuna harakati kama hizi. Tabora penyewe kama vile mnavyoona tunaendelea. Yote haya ni maazimio ambayo tulikubaliana kitaifa. Tuko pamoja eh? Kwa hizo harakati hizi, malengo yetu sisi makubwa ni kulea nini? Vizazi. Na alhamdulillah tumetoa vijana wengi sana ambao sasa wamekuwa ni wengine ni mawaziri, wengine ni wakuu wa wilaya, wengine wako kada mbalimbali katika mashirika ya serikali, mashirika ya binafsi, watu binafsi wamepitia katika hivi vituo na wanafanya kazi yao vizuri. Ndio malengo makubwa. Tunakusudia kuweka chuo cha ualimu hapa, chuo cha ufundi yani VETA, high school yani sekondari pamoja na primary. Ile eneo tuliopo hapa kwanza kwa sema ndio kituo cha kuanzia hapa kushuka chini chuo cha ualimu, na kuanzia hapa kwenda juu huko chuo cha VETA. Pale msikitini, eneo la msikitini sekondari, na kule chini kama unaanza majengo yale waandishi wa barabara ni primary. Lakini kwa sababu matayarisho chuo cha walimu bado, haya majengo tutatumia kama primary. Tuko pamoja eh? Hapo majengo makubwa mwaka kesho biidhnillah tukijaliwa na Mwenyezi Mungu basi tunaweza tukaanza kama harakati zetu zitakwenda spidi kidogo kadri Mwenyezi Mungu atakutuwezesha. Ndio malengo makubwa.